Halo, mimi ndio huyo nimekuja, jeshi la mtu mmoja tena amerudi. Nimeona wenzangu raia fulani fulani wa Tanzania ambao kwamba wako nchi ya ughaibuni, na baadhi yao wamekuwa wametumia mtandao kumtusi rais wao, kumtusi rais wao. Nikisema kumtusi, kumwingilia ndani ya nyumba. Siwezi kazungumza katika mtandao wazi kwa sababu watoto wanaangalia, watoto wanaangalia ama watoto wananisikiza. Kuna mambo ambaye haizungumzwi hivi hivi, lazima utumie fumbo kwa sababu watu wazima tunajua. Ukianza kumtusi mtu kindani, unamkosea heshima kindani. Huku Ulaya inaitwa privacy. Ukiwa ama privacy ama private life ndani ya chumba, matusi ya chumbani, matusi, kumtusi mtu maumbile, kumtusi mtu vile yupo. Ha, yani huyu The One Man Army TV, wewe uko na sijui umeenda umefanya nini na mtu fulani, sijui umefanya nini na mtu fulani. Hiyo ni ukiukaji wa haki za kibinadamu, hiyo ni incitement, hiyo ni stepping on others people privacy. Hiyo si freedom of speech, hiyo ni makosa. Ukimwingilia mtu maumbile, ukamtusi mtu maumbile, oh, huyu mtu uko vipi? Huyu mtu amefanya nini? Alifanya nini na mtu fulani fulani, na nini na nini na nini. Huyo mtu anaweza akakuchukulia hatua, akaandikia barua nchi hiyo ya kwamba huyu amenitusi na amekeuka haki zangu mimi, privacy yangu. Kwa hivyo namtaka huyu haje katika nchi, arudishwe ili ajibu mashtaka. Kwa hiyo akisema hivi na akachukua wakili na afanye hivi, iende kotini, iende kwa balozi wa hiyo nchi. Nakwambia ndugu yangu, dada yangu, mahali umejificha utatolewa, utarudishwa nyumbani. Kwa hivyo tuangalie tunayoyazungumza. Si kila ambayo kwamba unazungumza ni haki, hususan masala ya maumbile, mambo ya chumbani, mambo ya ndani. Hiyo ni violation of privacy, someone's privacy. Kwa hivyo tujichunge sana. Nimeona hiyo imezidi sana katika mitandao, hususan wa watu wetu wa Kitanzania. Wamemtusi mama mpaka matusi ambayo kwamba ya kustaajabisha. Mama akiandika hiyo barua aseme mimi, wacha tuache sasa hicho cheo chake, hiyo mwavuli wake ya kama rais, tuseme mimi Suluhu Hassan, mimi ni binadamu na mimi na mume sijui na watoto na nini, na huyu amenitusi mimi, ameniharibia heshima yangu mimi, familia yangu wameona iko hivi, wamedhalilishwa ama nimedhalilika hivi. Wacha urais, anaweza akakushtaki, anaweza akafanya uwe extradited, urudishwe. Umenielewa? Lakini ukiwa unasema huyu ni mwizi, ameiba pesa ya umma, amefanya nini, hiyo sawa, hiyo inakubaliwa na lazima uwe na thibitisho hiyo. Hata akiandika, hata aruke juu au anguke chini, andike barua kwa nchi zile wakuleta, hawawezi wakakuleta, manake wewe umezungumza katika masala ya corruption, masala ya nini, lakini haujaongea mambo ya ndani ya chumbani. Lakini hawa ndugu zetu wa Tanzania wanaongea mpaka mambo ya nyumbani, mambo ya chumbani, sijui wamefanya nini, sijui wamefanya nini. That one is a very big mistake ambayo kwamba ndugu zetu, madada zetu wa Tanzania na watu wengine wanafanya. Hiyo ni makosa ambayo kwamba katika sheria za nchi zile na masheria, mwanamke yuko na ni mambo ya mwanamke, mambo ya familia is very sensitive. Mambo ya ndani ya uchi, mambo ya nini Ni very very sensitive. Hiyo unaweza kuwa extradited. Tumeelewana? Mimi kazi yangu ni kufundisha mambo ya haki na mambo ya ala fulani. Vile utaichukua shauri zako. Mimi ni The One Man Army TV. Nimeenda, tukutane katika video nyingine.